Mtazamaji wa UBA Kigoma, bila shaka ujambo, karibu katika UBA Sport, kipindi maalum ambacho tutakwenda kuzungumza hapa na wadau wa soka katika mkoa wa Kigoma kuelekea mchezo wa timu ya taifa Tanzania dhidi ya DRC Congo. Mchezo wa kwanza ambao ulipigwa pale Kinshasa ulitamatika kwa Tanzania kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0 baada ya kujifunga kutoka kwa Clement Mzize. Na hii leo niko hapa katika kijiwe cha kahawa, kijiwe ambacho kuna wakazi wengi ambao wamekaa hapa kuzungumza masuala ya kijamii, lakini mimi leo nitakwenda kuzungumza nayo juu ya mchezo unaofuata Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya DRC Congo. Naitwa Leopard John kutoka hapa UBA. Wewe kama mdau wa soka, pengine maoni yako ni yapi hasa kuelekea mchezo huo?
Sisi kama Watanzania kwanza tuwape hamasa wale ambao karibu na tukio na uwanja wa mpira, basi waingie kwa wingi. Sisi ambao tuko mbali tutazidi kuombea dua. Kikubwa wale viongozi wa TFF, kwa sababu wao ndio wako nao ile timu, wakae nao wawape hamasa nzuri, wakaze tu, kwa sababu hatujashindwa sana, nafasi bado tunayo. Tunaweza tukashinda hata bao mbili tatu, uwezekano upo. Unaona? Ni hicho tu yani, sina mengi zaidi ya hayo, kwa sababu mpira wetu sisi unaona sasa hivi kiviwango tumeshasogea, ni kwa sababu serikali kama serikali imeona iwekeze kuna mambo ya mipira. Kwa hiyo tumekuwa tuna ushindani hata mataifa mbalimbali wanaamini kwamba Tanzania sasa hivi kuna mpira na wanapata hamasa ya kuja huku. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tushikamane pamoja, tushangilie, tuwape hamasa vijana wetu wafanye kweli, tutashinda.
Pengine unamwambia nini hasa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco ambaye ameonekana kwenye mechi tano za mwisho kabla ya juzi ya DRC Congo alikuwa na mwendelezo mzuri. Pengine unamshauri nini kocha katika kuelekea mchezo muhimu sana dhidi ya DRC Congo?
Kocha kama kocha, kwanza kocha yule ni mkongwe, amecheza mpira muda mrefu, ana uzoefu. Unaona ni afu wachezaji wanamkubali. Kwa hiyo anaweza kakaa na wachezaji kwa mmoja mmoja akawapa hamasa, inawezekana. Ni kocha ambaye ana bidii, anaonesha kabisa ana uzoefu, yeye mwenyewe kacheza mpira, unaona ni. Kwa hiyo tumpe tu, tumuombe tu akae na wachezaji wake, awape hamasa, wakaze, uwezekano upo kushinda.
Ja, wewe kama mdau wa soka, nini ambacho unawaambia wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kuelekea mchezo dhidi ya DRC Congo?
Kwa mimi jinsi nilivyoona mpira, ule mpira uliocheza timu ya taifa ulikuwa ni mzuri tu. Sema tu bahati mbaya tu kwa mpira ile kuna mawili unaweza kukosea. Imetokea mimi emergency tu, lakini kikubwa wale timu ya taifa ya Kongo kwanza wale wana wachezaji wengi ambao wanacheza nje. Kwa hiyo kivision unatuzidi kwa kweli. Japokuwa sisi sasa tulicheza kwa bidii. Yaani imetoka kama emergency tu, bahati mbaya wakapata nafasi ya Mzize ukamgonga ukaingia golini. Lakini nafikiri kwa kwetu hapa Tanzania wale tutalii nao pamoja yani. Tutawamiliki tu kwa sababu hapa tuko nyumbani, tuna uwezo. Sio kusema wanatisha sana yani. Kongo ya sasa hivi na Kongo ya siku za nyuma tofauti yani. Tunawaweza wale.
Mtazamaji wa UBA Kigoma, niseme tu asante kwa wewe mtazamaji wangu ambaye umetenga muda wako mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha UBA Sport kutoka hapa UBA Kigoma. Na leo nilikuwa hapa Kigoma mjini kuzungumza na wadau wa soka, wadau ambao wameonyesha sapoti kubwa kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya DRC Congo, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Oktoba 15 Jumanne mwaka wa 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ulivyoshuhudia, hawa wote ni wadau ambao wanaendelea kupata kahawa hapa na wakiwa wameshazungumza na mimi na nimepata madini mengi sana na maoni yao pia kutoka kwao. Na niseme tu kwamba asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Niseme tu kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Asante.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.